Na waliostaafu. Tulipata maoni ya viongozi 44. Hatua hii kuchukua maoni ya viongozi ilihitimishwa kwa kupata maoni ya maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tulizunguka, tuliwahoji viongozi walio madarakani na waliostaafu. Mheshimiwa Jakaya Kikwete tulimhoji, tulienda Mwanga tukakutana na hayati David Msuya, Cleopa David Msuya. Kwa viongozi wote tumewahoji. Tumeenda Zanzibar tumekutana na Mheshimiwa Shein, Mheshimiwa Abedi Amani Karume ambaye rais wetu mstaafu kule Zanzibar, na hatimaye tulihitimisha siku ya Jumatatu tarehe 11 Novemba, Mheshimiwa Rais, tukakutana tukapata maelekezo yako pale Ikulu Dar es Salaam. Jambo la tano, katika kujenga mwafaka wa kitaifa kuhusu maudhui ya Dira 2050, tulikutana na viongozi 19 wa vyama vya siasa vilivyosajiliwa katika vikao viwili. Tulikutana mara ya kwanza tarehe 27 Mei mwaka 2024, tukakutana nao tena wakati tulikutana bila kuwa na rasimu, tukapata maoni yao ya jumla. Tarehe 14 Disemba mwaka 2024 tuliwapa rasimu ya dira waisome, waipitie. Mheshimiwa Rais, walitoa maoni yao na hatimaye wakakubaliana kwamba haya ndiyo maono yetu wa Tanzania kuelekea mwaka 2050, na wakakubaliana kwamba ilani zetu za vyama katika uchaguzi wa mwaka huu zizingatie na kuaksi maudhui ya Dira 2050. Tayari Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi kimeshatoa ilani yake ya uchaguzi mkuu wa Oktoba ambayo imeaksi na kuzingatia kikamilifu maono ya Dira 2050, na tunaamini wenzetu watakapotoa ilani zao yatazingatia yale tuliyokubaliana tarehe 14 Disemba mwaka 2024. Na nafurahi kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA alituma Mheshimiwa Freeman Mbowe yupo hapa, na alituma kiongozi wa juu kuja kutoa maoni siku hiyo. Na kwa Chama cha Mapinduzi kiliwakilishwa na naibu katibu mkuu wa chama, nilimuona hapa alikuwepo, lakini vyama vyote vilituma viongozi wa juu, mwenyekiti au katibu mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, inamaanisha kwamba nyaraka hii ambayo unaizindua leo inayo political national consensus, na tulifanya vile ili tunapoenda kwenye uchaguzi tusibishane juu ya tunakwenda wapi, tubishane namna ya kufika huko. Kama safari yetu ni Mwanza, wote tuelekee Mwanza, tukabishane tu, mmoja aseme nawapeleka kwa ndege, mwingine kwa SGR, mwingine kwa barabara, mwingine kwa ungo, mwingine kwa kutembea, mwingine kwa basi, lakini safari yetu iwe ni moja. Hivi ndivyo tulivyokubaliana. Mheshimiwa Rais, nataka niweke kumbukumbu tu tarehe 6 muhimu katika mchakato huu. Tarehe 6 muhimu. Ya kwanza ni siku ya Jumatatu tarehe 3 Aprili mwaka 2023 jijini Dodoma, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa niaba yako Mheshimiwa Rais alizindua rasmi mchakato wa maandalizi ya dira. Na wakati huo Mheshimiwa Rais ulikuwa hujatenganisha Wizara ya Fedha na Mipango. Zoezi hili katika hatua hii lilisimamiwa na Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba aliyekuwa waziri wa Fedha na Mipango. Jambo la pili, tarehe ya pili ni siku ya Jumamosi tarehe 9 Disemba mwaka 2023, ni siku muhimu katika jiji hili la Dodoma. Wewe Mheshimiwa Rais ulizindua rasmi nyenzo na mchakato wa kukusanya maoni ya wananchi na wadau kuhusu maudhui ya Dira 2050, na siku hiyo hiyo ulizindua rasmi timu kuu ya kitaalamu ya kuandika Dira 2050. Tarehe ya tatu muhimu sana ni tarehe 11 Disemba 2024 Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alizindua rasmi rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo mwaka 2050 na akazindua awali ya pili ya kukusanya maoni, awamu ya pili ya kukusanya maoni ya uhakiki kutoka kwa wadau. Tarehe ya nne muhimu kabisa ni Jumamosi tarehe 1 Machi mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa maandalizi ya dira, alinikabidhi rasmi rasimu ya Dira 2050 ili niingize katika mchakato wa serikali wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tarehe 1 Machi 2025 ilikuwa ni mwisho, dira ilihama kutoka kwa wananchi ikaingia rasmi kwenye mchakato wa serikali wa kufanya maamuzi. Hatimaye siku ya Jumapili tarehe 22 Juni 2025 ndipo Baraza la Mawaziri likaidhinisha dira hiyo. Na baada ya hapo mchakato ukahamia kwenye muhimili wa Bunge. Siku ya Alhamisi tarehe 26 Juni 2025 jijini Dodoma, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipokea na kuridhia dira.